Vile vile ukija kuangalia katika upande wa Zelensky, wasiwasi lazima, kwa sababu unakuja kuangalia ni kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa sasa hivi anaonyesha kwamba ana nia thabiti kabisa ya kuweza kuondoa mgogoro wa vita ambao unaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Na lakini nia yake hiyo hiyo inampelekea kumpa wasiwasi Zelensky, kwa sababu tujue tu ni kwamba Zelensky nia yake ni kuweza kushinda vita kati yake yeye pamoja na Urusi. Lakini ukija kuangalia ahadi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ni kuweza kuondoa kabisa mzozo wa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hii ni kwamba katika vita hii kuweza kuondoa mgogoro huu kutoonyesha kwamba mshindi ni nani, alioshindwa ni nani. Lakini upande wa pili wa Zelensky yeye anataka ashinde vita. Na wiki hii ambapo rais wa Marekani Joe Biden tuliona ni kwamba aliweza kumruhusu Zelensky kuweza kutumia makombora ya masafa marefu. Hii inampa Zelensky kiugumizi kwa sababu huyu ambaye sasa hivi yupo kwenye madaraka kampa, naweza kusema kampa go ahead kwamba aendelee na mashambulizi katika taifa la Urusi mpaka anamwambia kwamba aweze kutumia makombora ya masafa marefu. Na lakini vile vile ukija kwamba akija kuangalia ahadi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ni kuweza kuondoa mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Sio tu kwamba labda Zelensky anataka hii vita iendelee kati yake yeye pamoja na taifa la Urusi, hapana. Lakini kwa mtazamo wangu kitu ambacho nakiona Zelensky anakitaka yeye ni kwamba yeye aonekane mshindi katika mgogoro huu wa vita. Na hii inakuwa ni tofauti na ahadi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ambapo alisema pale tu ambapo ataweza sasa kupatiwa madaraka rasmi ya kuwa rais wa Marekani, basi mojawapo ya mkakati wake ni kuondoa huu mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Na tena ukija kuangalia tena kwa jicho tena jingine, ukakasi huu ambao Zelensky anaupata, kwa sababu tujue kwamba ushirikiano kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Korea Kaskazini umeimarika maradufu. Naweza nikasema hivi kwa sababu kwa wiki hii ambapo rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameweza kutembelea taifa la Urusi, lakini kwa safari hii ameenda kukutana na waziri wa maliasili katika taifa la Urusi. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba sio tu kwamba ana ushirikiano na rais peke yake wa Urusi Putin, hapana. Lakini ameweza kuingia mpaka kwa mawaziri kuweza kuonyesha kwamba ushirikiano kati ya mataifa haya mawili, kati ya Korea Kaskazini pamoja na taifa la Urusi. Na vile vile tena ukija kuangalia ukakasi huu tena ambao Zelensky anaupata ni pamoja na taifa la Korea Kaskazini kuonyesha wapo mstari wa mbele zaidi kuweza kufanikisha taifa la Urusi linashinda hii vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwa hiyo ni kwamba Zelensky anapata kigumizi. Sio tu kwamba taifa moja ambalo ndo linasaidia taifa la Ukraine, hapana. Namaanisha sio tu kwamba Marekani peke yake ndio taifa ambalo linasaidia Ukraine, hapana. Kuna baadhi ya mataifa vile vile yanasaidia Ukraine, lakini ni kwamba Marekani inaonekana ni mshiriki mkubwa sana kuweza kutoa misaada mbalimbali katika taifa la Ukraine. Ndio maana Zelensky ameweza kupata kigumizi kwamba anavyoona rais mteule wa Marekani Donald Trump akiweza kukabidhiwa madaraka rasmi kwa upande wake yeye masuala ya kuweza kusaidiwa vitu mbalimbali katika masuala mazima ya vita kati yake pamoja na Urusi kutakuwa kuna ugumu ndani yake. Na lakini vile vile kwamba katika hii vita ambayo inaendelea kati ya Zelensky pamoja na Putin, kati ya mataifa mawili Ukraine pamoja na Urusi, kwamba mimi ninavyoona ni kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ambapo ataweza kukabidhiwa madaraka rasmi, hii vita inaenda kukomaisha. Kwamba hatutakuwa tena tunazungumzia vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwa sababu lengo lake ni zuri, lengo lake ni kuweza kuondoa huu mgogoro ambao unaendelea. Na sasa kwamba yeye akija akishindwa kuweza kuondoa huu mgogoro ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, itasababisha sasa vita kuendelea zaidi. Na tukumbuke tu ni kwamba bora naweza nikasema Zelensky ana ile unafuu kuliko kwa upande wa Putin, unajua. Zelensky ni mtu ambaye anazungumza, anaongea, akiona kwamba kuna sehemu labda anaona napoelekea naenda kukwama, anakuwa anazungumza. Tofauti na Putin. Putin sio mtu ambaye anazungumza kila muda, anazungumza kila wakati, hapana. Na hata vile vile hata ukiona mpaka msemaji wake wa ikulu akija kuzungumza Dmitry Peskov, Ujue ni kwamba anazungumza kwenye issue ambayo ni muhimu zaidi, tofauti na Zelensky ambapo akiishiwa tu, mfano labda akiishiwa makombora anazungumza, naombeni makombora jamani, makombora hivi na hivi. Ameishiwa silaha anaanza kusema jamani, nimeishiwa naombeni. Ameishiwa fedha, jamani, fedha nimeishiwa, jamani, naombeni. Na ukija kuangalia ni kwamba sio tu kwamba taifa la Marekani ndio ambalo lina msupport Zelensky katika hii vita. Kuna baadhi ya mataifa yanamsapoti. Zelensky yupo katika umoja wa kujihami wa NATO. Kuna zaidi ya mataifa pale ambayo yanamsapoti Zelensky. Kwa hiyo ni kwamba akae atulie, aangalie, asitegemee taifa moja, aangalie na mataifa mengine yatamsaidia vipi.
Huko ni kwa.